Mara moja moja mfanyie mambo haya matano mumeo au mkeo katika ndoa. Ni vizuri zaidi kufahamu kwamba watu wengi waliopo katika ndoa au wale ambao wanaishi pamoja katika mahusiano ambayo si ya kufunga ndoa, ni kwamba kuna mambo fulani ambayo huwa hawayafanyi. Yaani wote wanaishi kijeshi kijeshi kijeshi, kila mmoja yuko kivyake. Kama anafanya kazi basi anakuwa busy na kazi, lakini ni muhimu sana kujua kwamba kama unaishi na mwanamke au na mwanaume, mara moja moja unafanya mambo haya matano, kwa maana yanaongeza upendo au yanadumisha upendo. Jambo la kwanza, kutoana out. Haijalishi mwanamke kumtoa out mwanaume, haijalishi mwanaume kumtoa out. Mara moja moja anafanya hivyo, unamtoa out mwenza wako. Na pia jambo lingine la kufanya ni kwamba kubadilisha staili ambazo huwa mnazifanya wakati wa kufanya mapenzi, kwa sababu kuna watu ambao wapo katika ndoa au wanaishi pamoja mke na mwanaume, wanafanya staili moja baba na mama au kifo cha mende basi. Kwa hiyo mara moja moja unabadilisha staili. Hii pia inafanya upendo uweze kuongezeka. Na pia jambo lingine, kumfanyia massage mwenza wako, haijalishi mwanaume kumfanyia mwanamke, haijalishi mwanamke kumfanyia mwanaume, yaani mara moja moja unamfanyia massage mwenza wako. Na pia jambo lingine ni kufanya mapenzi sehemu tofauti na nyumbani, yaani mfano mnaenda hotelini au guest. Pia hii ni jambo zuri sana ambalo linaweza kufanya mtu akakupenda zaidi. Na pia jambo lingine ni kumpa zawadi au kumpa nafasi ya kuzungumza madhaifu yako mwenza wako. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo linaongeza upendo zaidi, yaani kumpa mwenza wako zawadi ambayo kwako unaona inamfaa. Sio lazima umpe kitu ambacho kina gharama sana. Zawadi ni zawadi. Kwa hiyo pia hiki pia ni mojawapo ya jambo ambalo linafanya mtu aweze kupenda zaidi. Kwa hiyo mara moja moja unafanya ili haya mambo yanafanya kuongezeka kwa upendo ndani ya ndoa, kwa sababu ukitazama ndoa nyingi wanaishi mradi wanaishi katika ndoa lakini hamna upendo. Lakini ukifanya hivi vitu ambavyo ni mara moja moja, lakini vinaongeza upendo ndani ya ndoa. Kama unahitaji ushauri au video za kufanya mapenzi, unaweza kunicheki WhatsApp kwenye namba 0713 7287 36. Kama upo nje Tanzania, anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.